Tukio la kusikitisha lililotokea Disemba 25 mwaka huu, siku ya sherehe za Christmas, linamhusisha mwanasoka mdogo mwenye umri wa miaka 14, Gerard Frost, kupigwa risasi na kufariki. Imeripotiwa kwamba risasi iliyokatisha ndoto za Gerard Frost, ambaye alikuwa golikipa wa timu ya Montevideo City Torque ya nchini Uruguay, ilifyatuliwa na jirani yake. Taarifa zinabainisha kuwa Gerard alikuwa muhanga wa kupigwa risasi alipojaribu kuingilia ugomvi kati ya uliomuhusisha mama yake katika eneo la Nuevo Elal huko Montevideo, Uruguay. Katika tukio hilo, risasi ilimpiga Gerard kifuani na tumboni ambapo alifariki papo hapo licha ya juhudi za baba yake kupambana kutaka kumwaisha hospitalini kwa matibabu. Tunaomboleza kifo cha Gerard Frost, mlinda lango wetu wa U24. Tunasimama bega kwa bega na familia yake, marafiki na wachezaji wenzake katika kipindi hiki cha huzuni kwetu sote. Kwa heri Gerard. Mimi ni Ezra Mwangoka na hii ni Ambwene Media.